Nimemwonaga mara moja, huwezi amini.
Haiwezekani.
Kwenye moja kati ya nanili hizi auditions ambazo alikuwa anafanya, alikuwa anaongea na producer. Hapo alikuwa kule nyuma kanapiga moshi.
By the way, uliendaga ile Super Bowl? Hivi ile ni gani, inakuwaje, ni nini, how is it?
Ile ni finali, yani kama tuseme ni kombe letu ya Simba na Yanga.
Ya kikapu.
Super Bowl.
Yaani mpira wao wa nini ile?
American
American football.
Afu Adamu alivyosema hadi nimehisi ni kitu kingine anazungumzia.
Ile ni American
Kumbe anazungumzia Super Bowl.
Yaani
Unakumbuka ulivyosema?
Sio Super Bowl,
Yaani
Super Bowl.
Yaani nikahisi Adamu anazungumzia nini?
Walikuonaje? Why you?
Ile ilikuwa nimepitia kuna nini kwenye
Kuna kinywaji kilikuwa kimetoka,
as an ambassador.
Sasa turudi so umepata, umekuwa bonge, yani umekuwa endorsed kinoma.
Tunamaliza hapo, mami.
Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Jakaya Kikwete JK.
JK. Mara mwisho uliongea naye nini, na baada ya kuona ile Twitter yake ulizungumza naye kitu gani?
Sijaongea naye baada ya ile tweet, yani nilifanya ile juu kwa juu. Lakini kuna of course baadhi ya marafiki zangu ambao wako karibu naye sana pale wakaambia nakuona kichwa chako kizito. Kana eti wanamuita mzee, anakuangalia hapa, tuko naye hapa, ana slay jambo lake.
Anakuslay.
Lakini mara mwisho mimi na yeye mzee kuongea, nadhani tulikuwa wote kwenye conference ya COVID. Kuna conference moja ambayo tulifanya ilikuwa on Zoom.
Yeah, I remember that.
Tunaongea Afrika. Yes, ulikuwepo, yeah, yeah, alikuwa kuna Mina nani.
Nilikuwepo,
Yeah.
Time sio rafiki yetu sana bana.
Yes.
Anything you want to share with us?
Nadhani tumeongea yote kusema.
Bado.
Sio kweli. Yote. Basi ngoja tukupe ya mwisho. RIP. Uliwahi kucheka moja kati ya picha za aliwahi kuwa Mr. President wa taifa hili hapa, kavaa suti fulani kubwa nini. Ukachukuliwa ukafichwa. Kule ulivyofichwa nini ulikuwa unaambiwa na tocha gani ulipewa ama nini kilitokea?
Hamna, sasa nilikuwa ninafunga tu kwa sababu ilikuwa Ramadhani. Nilikuwa nimekaa kwa sababu nadhani by the time kwa kuna michanganyiko ya habari nyingi sana. Na watu walikuwa waelewi mimi niko base upande gani au nafanya nini au naongea nini. Kuna vitu vingi sana, au jamaa anafanya mavitu fulani ya kuchafua nchi au nini. There was so much confusion ambayo zimekaa. Kwa ule muda ambao mimi nimekaa mle, nadhani hata hao pia walikuwa wanajihakikishia Idris ni mtu aina gani. Nadhani hii ni funzo kwa kwetu sisi na kwa wao pia kama wakubwa. Nadhani pia kuna baadhi ya maamuzi labda ya kufanyika sahihi, lakini nadhani wote tumeweza kuliona, lakini hatuna hasira. Tunaenda yani, Siamini kama itamtokea mtu mwingine kama ilivyotokea mimi.
tunajenga taifa.
Kwa hiyo nadhani kama nilikuwa chambo basi amina.
Bana, fresh sana. Asante sana Idris and congratulations one more time.
Sana,
Big shout sana kwa Dr. Ulimwengu na wale wote ambao wanapambana. Bana, Idris ametupa story yake kwa ufupi tu, lakini endelea kumfuatilia kwenye page zake. Tutaendelea kushare na
Na shout out, umefanikiwa kuficha mahusiano yako. Hongera. To do a movie.
To take it to another Tanzania
level.
Wacha tusikilize.
Let me repeat my bali na Idris, labda kuna Mtanzania mwingine yeyote ambaye umeona kama alikuwa anafaa, ana fit kuingia kwenye hayo mambo ya ma movies za Netflix?
I have not. I know Idris, when he contested for Big Brother, we've been friends, we know. So I keep telling him I would have a job for him one day, and when the time comes for me to cast him for the role in the movie Slay, I have to get in touch with him.
You're listening to Extra Extra Kubwa Kuliko Baby.
Nje ya chaki kwa hisani kubwa ya
Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Vipi mshikaji wangu? The light with a bite?
Sidhani.
Chukua moja bro, yani hautojutia.
Sawa, acha nijaribu.
Hii hapa.
Ouch! Sijawahi pata light yenye ladha ya bia.
Haswa, ndiyo maana inaitwa The Light with a Bite. Vipi, umeikubali? Safi sana.
Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Light, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
Haya basi cheza.
Hello, za saizi?
Salama.
Mimi naitwa Lumuliko Mengele toka Patapata Tigo Pesa. Nazungumza na nani?
Naongea na Masudi Shabani. Nipo Cheka Kigamboni.
Mara ya mwisho kucheza mchezo wa Patapata ilikuwa lini?
Leo nilicheza, si ilikuwa ni asubuhi vile.
Naomba kwa niaba ya mchezo wa Patapata na Tigo Pesa, Bwana Masudi, nikutangaza kwamba na umefanikiwa kuwa mshindi wa ile zawadi yetu ya wiki shilingi 500,000 taslim.
Hongera sana.
Pata pata sasa ni kama dozi. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli na uchague 4 lipa bill, halafu 7 michezo, kisha 1 pata pata. Baada ya hapo weka namba box unalotaka kati ya 1 mpaka 6 na kwenye kiasi weka shilingi 300 tu. Cheza zaidi, pata zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kaka, nikuhudumie nini?
Nataka bite.
Oh, kuna mishikaki ya samaki.
No.
Kuku choma.
Hapana.
Mbuzi. Sasa unataka nini?
Nataka
Ouch! Ouch! Na sasa inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Tafadhali kunywa kistaarabu. Haiuzwi kwa walio na umri chini ya miaka 18.
This is extra, extra large.
Bana njia chaki na James Turupa Turupa, lakini still bado tuko na hivi still na bado ndio hiyo. Sultani Sultan fine.
Amnaga repeat again, ni either repeat or again.
I got you.
Jana kuna mwanangu anaitwa Fumba. Yuko Stockholm, Sweden. Alikuwa ananiambia bwana, huku kinachotokea wewe labda una mtoto. Mtoto akienda shule anaulizwa, babako jana alikutreat vipi? Amenipiga. Kwa nini? Kwa sababu amenikuta naangalia katuni imepitiliza muda. Yaani ukimzingua mtoto, wenyewe wanasema wewe haumlei vizuri mtoto. Kwa hiyo wanamchukua wao, kuna shule kule kule, anakuwa analelewa chini ya bibi fulani au mama fulani, wanamtengenezea njia, au labda wewe unakunywa sana vitu fulani, wanamwekea katika mazingira fulani.
Yaani mtoto yuko katika mazingira mazuri.
Yes, wanasema wanafanya hivyo ili mtoto baadaye asiwe na hasira za wewe. Unajua wanasema wazazi wanachangia kumtengeneza mtoto au kumharibu. Kwa hiyo kuna wazazi wengine unaweza kukuta mtoto ameharibika nini, kumbe yeye mwenyewe ndio kazingua. Kwa hiyo wao wanamtengenezea katika njia fulani ili baadaye asiwe na machungu.
Hapo hapo. Mzee Sultani alikuwa ni star wa Bongo Movie gani?
Time sasa hapo. Sikiliza sasa hapo mimi napoenda.
Sultani. Mzee wangu mimi. Ile.
Na amesema mtu anafuata nyota za shua zake.
Imam tu.
Sio lazima. Sasa sikiliza ninapoelekea. Nilipokuja ku connect dot ni kwa huyo CEO wa Idris Sultan. Amesemaje unajua?
Wa Slay Movie.
Wa Slay Movie. Bongo Movie wana uwezo wa kupambana na wakafika hapa. Wakifika hapa mimi na uhakika wata make money.
Ndio.
Watatengeneza pesa. Nikagundua kwamba huyu jamaa ametengenezewa kuwa mtu fulani na roho safi. Anakwambia kabisa ukipanda ngazi uta make money. Sasa mkute mjomba hapo. Anakwambia bwana ukipanda ngazi unapata jina.
Hii ni ngumu hii.
Hii ni ngumu. Yaani anapita pita lakini jamaa ananyosha, anakwambia dunia inataka hela na ukifika hapo utapata hela. Kwa hiyo jambo fulani la maana sana. Miongoni mwa watu ambao wametengeneza hela nyingi sana ni Rihanna. Rihanna ameigiza katika movie moja inaitwa Ocean's 8. Lakini pia ana dude moja linaitwa Diamond.
Hatari.
Bonge moja la dude, jam moja la hatari sana.
Ngoma hiyo eh?
Ngoma eh. Kwa nini nimemtaja Rihanna?
Pakuimbia hapa kiniuzi.
Nimemtaja Rihanna kwa sababu tuko katika maudhui ya mandhari ya movie na nini. Alafu Rihanna naye alipita katika movie moja linaitwa Ocean's 8. Sasa speaking of Rihanna, mwaka 2014 alikuwa anatoka ana uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Karim Benzema, mchezaji wa Ufaransa.
Jinsi unanitaja, da ningekumind.
Unaona bwana? Wakati wana mahusiano wamedumu kwa mwaka mmoja.
Ulifikiri anavujisha?
Siku moja wamepanga mtoko wao. Unaona bwana, wako zao sehemu wanakula, wanakunywa chai, makapuchino manini, akatokea Chris Brown. Baada ya kutokea pale pakaharibika. Rihanna akapoteza sasa ile hamu ya kuwa na mshikaji na nini na nini, kisharuala kama chote. Akainuka pale vurugu, waandishi wa habari wakavamia nini, waandishi watu wakamchukua Rihanna, wakamtia kwenye gari yake, wakamchukua Chris wakamweka huku, mtu mzima Benzema ndo anainuka wa mwisho sasa pale. Watu bwana, tunaomba saini yako nini, akasaini nini, akatoka pale baadaye kinyonge kabisa, amekula ki 3 pieces chake. Baadaye anatoka pale anasema ilikuwa siku nzuri, lakini siwezi kuendelea tena na Rihanna kwa sababu nimeona kuna affection bado, kuna mapenzi yanaendelea kwa ex wake.
Na ex wake.
Ikawa imeishia hivyo.
Kitu toxic.
Yes.
Yes, kuna kitu fulani pale. Sasa kwa nini mimi nimesema hivyo? Kwa sababu wakati namzungumzia Rihanna na Benzema, Rihanna Benzema amefunga goli moja kali sana. Kama watu waliangalia mechi ya Real Madrid na Chelsea. Chelsea walikuwa wanaongoza, alafu Chelsea Madrid wameshakata tamaa, wako uwanja wa nyumbani.
Ikapigwa mpira fulani wa cross, Benzema, kuna watu kama sita, watu wa mpira tunaita msitu, lakini ule mpira unakuja juu, akaugonga kwanza kwa kichwa, alafu wakati uko juu akabinuka Tiktaka mzee wangu, ile
Kama Rihanna anamuona hivi.
Yuko na ASAP Rocky sasa hivi.
tiktaka fulani, basi ule mpira akaupiga ile bicycle kick, pop, kitu kambani, akakimbia akaenda akawa kama ana dance hivi, anainua mkono wake juu kwamba mimi ndo king wa Madrid sasa hivi.
Wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB